Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Lakini natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Siasa za taifa la Kenya zimechukua mkondo tofauti kando na vile Wakenya wengi walikuwa wanatarajia, na kura ambazo zitakuwa the most expensive ni hizi ambazo ni za 2027 kupitia yale ambayo tunaendelea kushuhudia sasa hivi. Sasa iko hivi. Amiri jeshi mkuu humu nchini ambaye ni Rais William Ruto yu taabani haswa katika uwanja wa kisiasa, na hatari kubwa imetangazwa kwake kwamba asije akachaguliwa katika uchaguzi ujao wa 2027 vile mrengo wa upinzani unaendelea kusisitiza. Sasa habari mbaya zaidi kwa Rais William Ruto imeweza kuachiliwa ambayo imetetemesha katika taifa letu la Kenya. Nani ameitangaza hii habari mbaya? Naomba nimuweke hewani tusikize, ingawa amezungumza kwa lugha ya kwanza, lakini tafsiri tu, amezungumza kwa lugha ya Kikuyu, na huyu sio mwingine ila tu ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Naivasha ambaye anaitwa Jane Kihara. Tusikize vile anatangaza hatari kwa Rais William Ruto kuhusiana na siasa za mwaka 2027. Tumsikize.
Hivyo ndivyo Uhuru Kenyatta alisema tushikane tuwe kitu kimoja, na riu Ruto ndangĩenda tunyitane nawe araraga agĩcira na andũ ao nĩ arathire kuona mũndũ wa Moi, no mũtigetĩkĩre kũrũmĩrĩra njangiri tondũ Ruto nĩ njangiri no ithuĩ tũkamũruta.
Umesikiza vile Jane Kihara mbunge huyu ameweza kutangaza hatari kuhusiana na kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Kabla nieleze ni kipi ambacho amezungumza ili tukaweze kuelewa pamoja. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ambacho kipo hapo kando, ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Jane Kihara amerusha vijembe, ametoa taarifa ambazo hata mimi nashindwa kuzisema hewani. Anasema Wakenya msije mkamchagua kiongozi ambaye yu mamlakani, kwa sababu anadai, sio maneno yangu, ni yeye amedai vile umesikiza hiyo kanda, anadai huyo kiongozi kwamba ni jangili. Ni yeye amezungumza hivyo. Kwa nini tunashuhudia siasa ambazo ziko na maneno machafu sasa hivi? Ni kwa sababu ya uchaguzi ujao wa 2027. Rigathi Gachagua ndiye alianzisha mchakato huu wa kurusha makombora makali kwa Rais William Ruto, na hata wale ambao anatembea nao wameanza kurusha makombora ya aina hiyo, huku wakitoa madai ambayo hata sisi hatuwezi kuyaelewa. Ndio maana hata Rigathi Gachagua anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba yeye ni kichwa ngumu, atahakikisha ya kwamba ameongoza Wakenya kumuondoa Ruto kisheria katika ikulu ya Kenya mwaka ujao wakati tutakuwa na uchaguzi. Tusikize.
Nisukume Kasongo? Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza Wakenya kupeleka wewe nyumbani. Nimsukume? Nisukume?
Sasa huyo ni Rigathi Gachagua anasema yeye ni kichwa ngumu. Na huyu ambaye ametoa matamshi ambayo ni madai, hatujathibitisha hayo, Jane Kihara, na vile yupo.
Ni kwa sababu ya siasa, na Rigathi Gachagua anatafuta mbinu akishikana na wale wa mrengo upinzani kulipiza kisasi kisiasa kwa Rais William Ruto ili naye aende nyumbani vile naye alienda nyumbani baada ya kung'olewa mamlakani. Katika kikundi hiki cha Rigathi Gachagua wanaendelea kusisitiza ya kwamba katika eneo la Mlima Kenya hawawezi kumchagua Rais William Ruto. Na Ruto na yeye anaendelea kusisitiza na kusema liwe liwalo na liwalo na liwe, yule Mungu aliye mchagua mwaka wa 2022 ndiye atafanya maajabu katika uchaguzi ujao wa 2027, kwa sababu hata ukiwa na ushawishi mkubwa kivipi, yule ambaye ako na ushawishi wa kuhakikisha kwamba kiongozi amechaguliwa ni Maulana akae katika kiti cha enzi. Tumsikize William Ruto.
Wengine wanatueleza, wanatupatia lecture mrefu, sijui mimi nilisema, sijui mimi nilisema. Ile ulisema ni yako, lakini ile itafanyika ni mapenzi ya Mungu. Kuna kiongozi anachaguliwa kwa makosa. Kila kiongozi, Biblia inatuambia kila kiongozi ama uongozi uliopo umeruhusiwa na Mungu. Hata uwe na ushawishi kiasi gani, wewe hautaamua, ni Mungu ataamua. 2022 wengi hawakuamini inawezekana, lakini Mungu alipanga. 2027 Mungu atapanga.
Sauti hiyo ni ya William Ruto. Kwa hivyo katika mrengo wa upinzani na wale ambao wapo serikalini, kila mmoja anaendelea kujitetea kuhakikisha ya kwamba amepata nafasi ya kuaminiwa na Wakenya ili kupigiwa kura za mwaka ujao wa 2027. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, what comes under consideration is what we call service delivery. Ni kipi ambacho umefanikisha kama kiongozi, kama mwakilishi wodi, kama mbunge, kama seneta, kama gavana, kama naibu rais, kama rais kwa miaka 4.5 ambayo umekaa afisini? Ikiwa hautakuwa na chochote cha kuonyesha kwamba umefanya maendeleo, jitayarishe kwenda nyumbani. Ili ndio maana tumeona vijana wa Gen Z wameanzisha programu ambayo inaitwa Niko Card kuhakikisha ya kwamba wametoka katika mitandao na kuwachagua viongozi katika uchaguzi ujao ambao wataleta maendeleo. Na tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC inaendelea kuhakikisha ya kwamba imetoa yani imeweza kuwasajili wapiga kura zaidi ya milioni 6 kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo sasa hivi ni siasa ambazo zinaendelea kuchacha, ndio, na katika siasa hizi ambazo kampeni zimeanza tayari, we need to expect to see how leaders are exchanging words. Unajua wamefika mahali hata yale ambayo wanarushiana tunashindwa kuyaelewa. Hata sasa hivi unashindwa kutegea habari ukiwa na wazazi nyumbani kwa sababu ya maneno ambayo yanatolewa kupitia wanasiasa hawa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu tutamatishie hapo, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, barikiwa, tukutane hapo baadaye.
Thank you for watching. Adios.